Leki iliamuliwa na nyinyi mnataka pointi zenu CAS. Kuna ukweli wote hapa? Kuna barua mmepeleka CAS, mnataka haki yenu pointi tatu?
Kaka, sheria mbona iko wazi? Sheria ya mwaka 1938 ibara 38 kifungo nyingi kikawekwa pale kwamba mwenyeji akifika kwenye mchezo husika inatakiwa mwenyeji aliyofika katika mchezo huo apewe pointi 3 na magoli 5. Mbona sheria iko wazi? Tumeona Al Ahly juzi kasanda kule kakimbia kama mtoto wa Mode, yani kimbia kimbia kasanda Al Ahly kule baba, ndani ya masaa 12 bwana aliotakiwa cheza na Ahly kapewa pointi 3 pale. Sijui tunaelewana sijui. Kwa mtoto wa Mudi hata mwenyewe nitakuwa pewe adhabu, tupewe pointi 3 magoli 5 na adhabu ifuate nyingine anyang'anywe pointi 15 naenda akacheze championship mechi 5. Mtoto wa Mudi anasanda ndugu zanguni. Kwanza bodi ya ligi wenyewe nitakuwa waone aibu, mechi 5 mtoto wa Mudi anasanda. Kwa tuambie kwenye ligi kuu sisi tushamaliza. Ila mtoto wa Mudi nako mtamani mimi kwenye FA Cup. Mimi naona mtoto wa Mudi anajaribu kufichama kwenye shamba karanga. Hapo tunakwambia no street not surrender. Hatukimbiani labda na kwenye FA Cup aje jifungisha tukimbie, lakini vinginevyo tukuja kukutana na sisi mtoto wa Mudi nitamnyoa mimi. Hii haijaisha, lazima ishe hii kaka. Kwa inawezekana ningewaomba bodi ya ligi, mtoto wa Mudi sikaingia kwenye hatua 16, nilikuwa namuomba mtoto wa Mudi aende akanipange naye kwenye hatua 16, ila mimi najua kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Najua nitakutana iwe robo finali ama finali. Kwa hiyo wanakwambia kwenye kichaka hiki wazungu wanakwambia no street not surrender, hakuna kusanda. Mimi najua mtoto wa Mudi nitakuja kukutana naye tu kwenye michuano ya FA, lakini kwenye ligi kuu tusitaki kukudanganyana. Si kwenye ligi kuu kule mechi ile imeshaisha kama inavyojulikana sheria ya mwaka 1938 bara 38 kifungo nywi inasema mwenyeji kafika uwanjani, mgeni ameshindwa kufika. Huyu alokufika uwanjani ambaye ni Dar es Salaam Young Africans.
Taarifa si ilitoka mchezo umeahirishwa.
Mimi nikiwa pande za Majiwe kule nilipata taarifa TFF wametoa barua ya kwanza kwamba ilikuwa saa 5 hiyo, wanasema mchezo uko pale pale saa 5 asubuhi hiyo. Nimetoka Majiwe inafika saa 8 Benjamin Mkapa, inakuja barua ya pili kwamba mchezo umeahirishwa, lakini mimi nazingatia barua ya kwanza. Barua ya kwanza ilisema mchezo uko pale pale, barua ya pili wanakuja kusema mchezo umeahirishwa. Kwa hiyo tuambie bodi ya ligi wafuate sheria ya mwaka 68 ibara 38 kifungo nywi inasema asiyefika uwanjani ale rungu. Mimi naona mtoto wa Mudi ana hamu ya kwenda kucheza championship.
Lakini wanasema endapo ukitaka pointi 3 si lazima na marefali waweze kufika uwanjani. Al Ahly jana hajaingia uwanjani, marefali wameingia uwanjani, watu wamekaa dakika 30, mwisho wa siku Zamalek wamechukua pointi 3.
Refari alikuja.
Young Africans walikuja uwanjani lakini marefali hawakuwepo. Pointi 3 inawezekana ukazipata vipi?
Mimi nilipofika saa 8 nijaribu kuzoom kupitia hii kamera hapa, nijaribu kuzoom, Arajiga alifika uwanjani.